I want to wish all our priests a happy feast day as they commemorate or remember the day of their ordination and the solemn promises that they made to continue serving God and to serve His people. Just a few things. One is I just want to recognize some of our priests who are celebrating their silver jubilee this year. I'll mention those that I know, they can come in front here, and those that I don't know, you can still follow them. Father Munyaka, Father Andati, kuja hapa mbele. Father Gaito, absent. Father Nyoto, Father Nyamwea, Father Githinji. Maybe if they, oh, Father Gerishon. Father Gerishon. Any other religious priest, I may not have noted the day of your ordination, but if there is any other priest and religious, please come forward. Oh, there are many. 25 also? Eh? 50, this one is 50. Ah, another one is coming, I don't know. This must be 70. 60. So, asante, asante sana. Thank you, thank you very much. Our jubilarians, those celebrating 25 years, thank you for the dedication and service to the people of God. 50 and 60. So I'll give the one with 60 to just say something.
Well, I suppose the only thing I can say is gratitude for the past and acceptance of the present and hope for the future. I wish that for all our priests, especially our jubilarians, hope for the future, because the Lord has promised us the best is yet to come.
So thank you, thank you very much. You can be seated. And now you know the people to send M-Pesa to. These are the guys. Also, just again to recognize those that we ordained this year. If you ordained this year, just come forward. So these are our Very, very new priests, both diocesan priests and our religious priests. Let us put our hands for them. Thank you. Thank you for saying yes. We continue to pray for you. We are there to help and journey with you in the next stages of your ministry. Hata nyinyi mtafika 60. Asanteni sana. Maybe the priest, any priest who has been assigned to the diocese from maybe religious community, and this is your very first time to serve in the Diocese of Nakuru. If any is there, can come. Welcome, welcome. I'll ask Father Benja to give them the mic. They can each introduce themselves.
God is good. All the time. My name is Father Innocent Olise. I'm a member of St. Patrick's Missionary Society, and I've been assigned to work in our initial formation in Kiambu, St. Patrick Initial Formation.
Tumsifu Yesu Kristo. My name is Father Samuel Waswa, a Redemptorist. I've been assigned to work in Kimunyu Parish.
Tumsifu Yesu Kristo. My name is Father Wycliffe Mumia. I belong to Sons of Divine Providence. I have been assigned to work in our initial formation in Sobea.
Mungu ni mwema kila wakati. I'm Father Francis Odhiambo, Holy Ghost Father, I've been assigned to work at Lord Academy in East Pokot. Thank you.
God is good all the time. God is good. My name is Father William Augo, a Camillian assigned to work in St. Mary's Mission Hospital, Chaplaincy.
Tumsifu Yesu Kristo. I'm called Father Patrick Otieno, a Redemptorist priest working in St. Mary's Tigers.
Tumsifu Yesu Kristo. My name is Father Marco George Dyer. I belong to the Sons of Divine Providence, and together with Father Wycliffe, working in the initial formation at Sobea.
Mungu ni mwema kila wakati. My name is Kofi Sio Kofi. Kuo Ofi. I'm from Ghana, a Spiritan working at St. Francis of Assisi, Kiti.
So thank you very much, our dear priests, the missionaries who are serving in our diocese. We want to most sincerely welcome you to Nakuru. Feel free and be part of this faith community. May God bless your ministry. Karibu. Just a reminder on a few things. One is about the election of our parish leaders. This process is on, and Parishes that have not completed the process yet, maybe they have done the small Christian communities and vituos, and maybe they are still to do the parish leadership. So we still encourage that we hasten the process so as to go to the next steps. So wale ambao watachaguliwa kwa njia ya rasmi, maparoko watawaandikia mabarua ya kuwateua katika vyeo ambavyo wamepewa, na vile nimesema mara nyingi ni vyeo vya utumishi. Tutumikie Wakristo, na unapewa na baba paroko kwa sababu yeye ndio kiongozi wa kiroho wa parokia. Ukisikia hutaki hiyo kazi, unamrudishia hiyo barua, Unachagua mwingine. Si hata Yuda Iskarioti alipotoka, hiyo nafasi ilibaki hivyo, mwingine alifanya nini? Alichaguliwa, kwa sababu wanaoweza kufanya kazi ni wengi. Kwa hivyo tushirikiane na maparoko wetu ili tukaweza kupata viongozi watakaotusaidia katika miaka mitatu ambayo inakuja, na itakuwa pia ni miaka ambayo tuna mambo mengi. Kipindi chenu cha viongozi wapya kitakuwa pia ni kipindi tutakachokuwa na uchaguzi mkuu katika nchi. Kwa hivyo tuna kazi. Jinsi nilisema Jumapili, kipindi hichi kinapokaribia huwa tunasikia mambo mengi ambayo yanaleta utata na wasiwasi kwa maisha ya watu. Zaidi sisi ambao ni wakazi wa maeneo haya ya Bonde la Ufa, maeneo haya ya Nakuru, kuna mambo mengi ambayo hutendeka katika kipindi hiki. Tunaomba kwamba tunapokaribia kipindi hicho, basi tuweze kuwa kweli mabalozi wa amani. Tuhubiri upendo, tuhubiri utangamano, tuhubiri watu kuishi pamoja kama ndugu na dada. Tusipee siasa nafasi ya kwanza ikaja ikatusambaratisha na ikatuweka katika hali ambayo ni ya vita na kuzozana kila wakati. Kwa hivyo viongozi wetu pia na maparoko tuweze kuanza kuandaa pia na watu wetu katika mambo haya. Ikiwa tunatambua na kuona vitu ambavyo vinaweza kuleta hiyo mizozo, basi tuizungumzie, tuweze kuleta jamii kwa pamoja, kwa sababu maisha ya mtu mmoja ni ya muhimu sana kushinda cheo chochote tunachokitafuta, kiwe ni kwa kanisa ama kiwe ni kile cha siasa. Lazima kila wakati tuangalie kwamba tunahifadhi maisha ya binadamu mwingine, tunaiheshimu na tunaheshimu pia na haki zao. Kwa hivyo tufanye kazi hiyo na tushirikiane kujenga amani katika maeneo haya yetu ya Nakuru. Tuna experience na tumeona haya mambo miaka ambayo imepita, mara nyingi mazao yake hayakuwa mazuri. Tusirudie njia hiyo hiyo. Tukirudia njia hiyo, tunajua matokeo. Pili, pia tunamaliza sasa kipindi cha Kwaresma. Juma Kuu tunaalikwa na Mama Kanisa kutafakari hata zaidi kuhusu haya mambo ambayo yanahusu wokovu wetu, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kiwe ni kipindi cha sala na kutulete karibu zaidi kuweza kutafakari wema wa Mungu kwetu na Kristo kujitoa kwa ajili yetu sisi. Basi tumekuwa pia katika Kwaresma hii tunajifunga, na kila Jumapili tumekuwa tukitoa matoleo yetu ya kipindi hiki. Basi tunaomba basi ikikwisha, paroko na viongozi tuweze kupanga na kawaida ni one third huwa inabaki kwenye parokia ifanye kazi za amani na One third pia inakuja kwa jimbo iendeleze mambo ya amani na haki katika maeneo ya jimbo letu, na one third inaenda katika tume ya haki na amani katika baraza la maaskofu kule KCCB. Kwa hivyo tufanye ili jambo hilo likaweza kuendelea kusaidia hata kanisa zaidi. Matoleo haya katika nchi zingine, haya matoleo ya kipindi cha mfungo imekuwa ikitusaidia sisi wakati tunaomba msaada kutoka ng'ambo kujenga kanisa, kusaidia shule, kusaidia hospitali. Ni matoleo kama haya ndiyo ambayo yanatolewa na watu wengine kujali wengine katika nchi kama zetu. Kwa hiyo hata sisi tunapoalikwa katika matoleo kama haya tuweze kweli kuwa wakarimu. Mission Sunday tumetangaziwa itakuwa tarehe 26. Tuweze pia kusaidia waseminaristi wetu na wale wote wanaofanya kazi za kimishonari. Mapadri waliokuja hapa ni wamishonari, wametoka sehemu tofauti tofauti kutangaza Injili. Tuwasaidie ili kazi yao hiyo ikaweza kuwa rahisi. Wengine wanafanya kazi maeneo magumu sana, tuwasaidie kama Wakristo ili Injili ya Kristo ikaweza kuendelea hata zaidi. Tarehe 17 Mei pia ndio siku ambayo tunaita World Communication Day, na pia siku hiyo labda tarehe 10 ya Mei tutaalikwa pia tuweze kuchangia World Communication na zaidi mawasiliano, hasa katika jimbo letu. Tuna chombo cha mawasiliano Radio Amani. Leo nimeambiwa kwamba haiko on air kwa sababu mahala ambapo iko stima imepotea. Kwa hivyo wale waliokuwa wanategea katika maredio yao kusikiza misa ya leo hawangeweza kusikiza. Ningeomba pia tuwe wakarimu kusaidia Radio Amani. Redio hii itakuwa chombo cha muhimu hasa wakati tunapoelekea katika mambo ya uchaguzi. Itakuwa ya faida katika mafundisho ya amani, itakuwa ya faida katika kutueleza yale yanayotendeka sehemu mbalimbali, na imekuwa ya muhimu katika kueneza Injili. Kwa hivyo tuweze kuwa wakarimu na tuweze kuisaidia. Mumebeba simu? Eh? Si tutoe kama inaweza kusaidia hii redio kidogo, angalau waweze kununua sola kule juu ili isikose kuwa hewani. Mmetoa simu? Father Litanga, wewe nasikia ni shabiki namba 1 mkiwa na Father Kemei. Kwa hivyo na Father Kagoro kule Baringo. Uko kwa M-Pesa, uko kwa paybill? Eh? Umeona imewekwa hapo. Tuweze kuandika. Sioni watawa wakitoa, sijui hao huwa wanasikiza nini. Mtawa, kama unawekanga credit kwa M-Pesa, hata hapa unaweza kutoa isaidie Radio Amani, si ndio? Kwa hivyo paybill ni 4021187. Account ni radio. Ndio wasituambie tena stima ilipotea. Iweze kupeperusha na kila mtu akaweza kupata habari hii. Kwa hivyo yangu ni kuwashukuru tena. Asanteni, asanteni mapadri tena kwa huduma ambayo mnafanya, na hata kuwepo kwenu kupata nafasi kuja tuweze kusherehekea ibada hii ni ya muhimu sana. Nafasi hii ni ya kipekee kwa sababu Hata wale mapadri ambao huonangi sana leo unapata kuwaona. Padri kama Benson hivi. Unapata kuwaona, yeye amepotelea kule Njoro Mkongo. Kubai. Karibu. Unajua Kubai? Naona watu wakuone. Ukiona tu padri ana afro basi ndio huyo. Asante, asante Padri Kubai. Ambia watu wa Njoro wasikupe kazi mingi, wakuachilie ili pia uweze kutangamana na watu wengine. Asanteni, Mungu apende kuwabariki, awabariki sana, na tuendelee kushikilia mapadri wetu, tuendelee kuwaombea ili kazi na huduma hii ambayo Mungu amewapa kufanya katika jimbo letu iweze kuzaa matunda mema. Mimi nawatakieni Easter njema. Mungu awabariki na iwe pia Easter ya furaha. Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba.